Zimebaki siku 10 kumaliza mwaka 2016, Ayo TV na millardayo.com bado nakuletea mfululizo wa uchambuzi wa magazeti, na ikiwa leo ni Disemba 21, 2016, na kukaribisha sana upate kuzijua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mabaki ya Faru John utata mtupu, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hii inasema wakati wa hifadhi wa wanyamapori wakieleza kuwa mkakati wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kumsaka Faru John kwa kuchukua vinasaba utafanikiwa kwa sababu hakuna kaburi lake. Wataalamu wa wanyamapori na vinasaba wamesema kaburi si njia pekee ya kujua ukweli kuhusu kifo cha mnyama huyo. Baadhi ya vyombo vya habari jana vilinukuu baadhi ya wahifadhi wakieleza kuwa hakuna kaburi la faru huyo kwa kuwa hakuzikwa, na kwa maana hiyo mpango wa kupima vinasaba utakwama. Lakini jana wataalamu hao walielezea Jambo Leo kwamba kitu chochote kutoka kwa kiumbe hai kinaweza kuchukuliwa na kupimwa vinasaba, huku akisisitiza kuwa haiwezekani mnyama mkubwa kama faru afe miezi miwili tu kisha kusiwe na mabaki yanayoweza kuchukuliwa kama sampuli. Ufafanuzi huo wa kitaalamu ulitolewa zikiwa zimepita siku 3 tangu serikali ieleze kuundwa timu ya kuchunguza utaratibu wa kuhamishwa kwa faru huyo aliyeripotiwa kufa Agosti 18 kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCAA kwenda hifadhi ya faru weusi ya Sasakwa iliyoko Grumeti. Katika maelezo yake, Waziri Majaliwa alitaka kufukuliwa kwa kaburi la faru huyo anayeripotiwa kufa, kuchukua vinasaba vya masalia yake na kisha kwenda NCAA kuchukua vinasaba vya watoto wake na kuvilinganisha na pembe zilizopelekwa kama ushahidi wa kifo hicho. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Habari nyingine tukiangalia kwa undani zaidi inasema ofisi ya AG yakana barua iliyosambaa mtandaoni, na habari hiyo tukiangalia kwa undani zaidi inasema naibu mwanasheria mkuu wa serikali Asiatu Msuya amesema taarifa zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba ofisi hiyo imepiga marufuku watumishi wake kupewa mikopo na taasisi za fedha nchini mpaka ithibitike kuwa hawadaiwi mikopo ya bodi ya mikopo wanafunzi wa elimu ya juu si za kweli. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi hiyo jana, haina mamlaka kuzuia wala kuruhusu mtumishi kukopa kwenye taasisi yoyote ya fedha. Ikumbuke kuwa mikopo yote ya watumishi wa umma kwenye taasisi za fedha hutolewa kwa kuzingatia sheria, kanuni na utaratibu zilizopo ili mradi mtumishi awe na vigezo, alisema Msuya. Aliwataka watumishi wa umma kutojihusisha na usambazaji taarifa za uongo na kuzingatia maadili ya utumishi wa umma. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Jambo Leo. Lakini tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo linasema mawakili walema wapewa siku 10 za rufani. Habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema Magufuli aahidi mageuzi makubwa CCM, bandari ya Mombasa yafungwa na mahakama. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Mapro Simba Sport Club watakiwa kujisalimisha. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika kurasa za mbele mwa gazeti hili la Jambo Leo, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Askofu mpiga dili atupwa mbaroni, alijifanya Mkatoliki yuko Ulaya akichangisha fedha, kumbe maskani yake ni Temeke Buza. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe nasema jeshi la polisi nchini limesema kuwa limemkamata mtuhumiwa wa utapeli ambaye amekuwa akijiita kuwa ni askofu. Mtuhumiwa huyo ametajwa kuwa jina lake ni Wilfred Masawe mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Buza Temeke jijini Dar es Salaam. Na msemaji wa jeshi la polisi Advera John Bulimba alisema jana kuwa mtuhumiwa huyo alikuwa akitumia mbinu mbalimbali kutapeli, zikiwemo kujifanya kiongozi mkubwa wa dini ya Kikristo, askofu, na kuambia waumini wa viongozi mbalimbali kuhusu maandalizi ya makongamano ya kidini kwa lengo la kuomba michango kwa ajili ya kufanikisha makongamano hayo. Bulimba katika taarifa yake alisema mtu huyo pia alikuwa akijitambulisha kama kiongozi wa serikali kwa kutumia mtandao wa WhatsApp, huku akieleza kuwa yupo nje ya nchi na kuna tatizo la msiba ambao umetokea nchini na unamhusu. Kwa mujibu wa Bulimba, mtu huyo alikuwa akitoa maelekezo kwa watendaji wa serikali wamsaidie gharama za matibabu hospitalini, gharama za kusafirisha mwili wa marehemu na gharama za mazishi. Baadhi ya matukio yaliyofanikiwa kutapeli ni pamoja na kuwatapeli viongozi wa serikali, wafanyabiashara, mameneja na wakurugenzi wa taasisi za umma, wanasiasa pamoja na waumini wa madhehebu ya dini, alisema Bulimba.
Na kuongeza. Aidha, matukio hayo yote alikuwa akiyafanya peke yake na alikuwa akiendesha kwa mawasiliano kwa njia ya ujumbe mfupi SMS na bila kuzungumza kwa simu. Ingawa Bulimba hakutoa maelezo zaidi kuhusiana na lini na mahali mtuhumiwa huyo alikamatwa, lakini alisema kwamba jeshi la polisi linakamilisha taratibu za kisheria ili mtuhumiwa huyo afikishwe mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe nasema madalali feki wanavyoliza watu kwa kivuli cha TRA, hutumia Noah vioo tinted kukusanya pesa hadi usiku, polisi yatoa ufafanuzi, Yono na Tambaza wacharuka. Na dalili 8 za matapeli barabarani zimeelezwa hapa kuwa ni hawaonyeshi vitambulisho, huwa peke yao bila polisi, TRA hutaka wapewe fedha taslimu, wao vitisho tu, gari liende yadi, lakini pia hunyatia magari hadi usiku, hujifanya Yono bila sare za pinki, hujipa kazi kibao za matrafiki, lakini pia hutaka kadi iwe na jina la dereva. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe nasema ni utapeli wa mchana kweupe, hivyo ndivyo inavyoelezwa kuhusiana na kuwepo kwa baadhi ya watu wanaoaliza madereva kwa kuwatoza fedha barabarani huku wakijifanya kuwa ni madalali rasmi walioteuliwa na mamlaka ya kodi ya mapato Tanzania TRA. Aidha wapo pia wanaowatapeli watu kwa kujitambulisha kuwa ni wafanyakazi wa kampuni za udalali zilizopewa zabuni ya kufuatilia uegeshaji holela wa magari, ili hali matendo yao yakiashiria kutokuwa na sifa hizo. Uchunguzi wa Nipashe umebaini kuwa watu hao wakitumia zaidi magari yenye vioo vya giza tinted na hasa aina Toyota Noah huzunguka huku na kule mchana na hadi usiku wakijitambulisha kuwa wanatoka katika kampuni za udalali na kukusanya fedha baada ya kuwatisha watuhumiwa makosa mbalimbali kuwa watapeleka magari yao katika yadi za wakala wa ufundi na umeme TEMESA. Katika uchunguzi wake, Nipashe ilibaini kuwa matapeli hutumia mwanya wa kuwepo kwa operesheni halali za kampuni zilizopewa zabuni ya kuwabaini watu wanaodaiwa na TRA, lakini pia zile za kudhibiti uegeshaji holela wa magari. Aidha, mbali na kuwepo kwa madalali bandia, wapo pia watumishi wa kweli lakini wasio waaminifu wa kampuni halali za udalali ambao hutumia nafasi zao kuibia watu kwa njia mbalimbali, huku gia yao kubwa ikiwa ni vitisho vya kuwapeleka magari kwenye yadi. Kamanda wa kikosi cha usalama nchini Mohamed Mpinga aliliambia gazeti la Nipashe kuwa ni kweli kuna tatizo hilo kwa sababu wameshapokea malalamiko kadhaa juu ya kuwepo kwa watu wanaojitambulisha kuwa wanatoka katika kampuni za udalali, lakini vitendo vyao vikiashiria uvunjifu wa sheria ikiwemo kufanya kazi za askari wa kikosi chake na kwamba wamekuwa wakichukua hatua. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema Lema sasa apewa siku 10 ajinasue. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3, lakini pia kuna habari nyingine inayosema ajali ya ua polisi, mke kujeruhi 9, na hizi zote ni habari ambazo zinapatikana kwa siku ya leo katika gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo tukiliangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Lema aanza kuona moshi mweupe, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania inasema mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema Chadema ameanza kuona dalili za kutoka mahabusu anakoshikiliwa kwa siku 50 sasa baada ya mahakama kuu kanda ya Arusha kukubali maombi ya mawakili wake ya kuwasilisha notisi ya nia kukata rufaa dhidi ya dhamana yake. Kutokana na hali hiyo, Jaji Dr. Modesta Opio anayesikiliza shauri hilo alitoa siku 10 kuanzia jana kwa upande wa mshtakiwa huyo kuwasilisha maombi yake ya dhamana nje ya muda. Awali upande wa jamhuri uliwasilisha pingamizi mbili katika maombi hayo namba 69 ya mwaka huu ukiomba mahakama hiyo isisikilize maombi hayo kwani hayakufuata taratibu za kisheria. Disemba 16 mwaka huu, Jaji Dr. Opio alitupilia mbali pingamizi hizo na kusema mahakama haioni sababu ya msingi ya kumnyima haki Lema kwa kuwa hoja zilizowasilishwa mahakamani hapo hazikuwa na mashiko kisheria. Akisoma uamuzi wake jana, Jaji Dr. Opio alisema busara ya mahakama iliyo na nia kuendelea kutoa haki inakubali maombi na inampa mleta maombi siku 10 kuanzia jana ili iwasilishe maombi yake nje ya muda. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti.
La Mtanzania. Gazeti la Mwananchi tukiliangalia pia kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mwaka wa kizungumkuti kwa wafanyakazi wa umma, na pia kumeorodheshwa kuwa kuna safari za nje, posho, ziara za kushtukiza ofisini, uhakiki vyeti wafanyakazi hewa. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi inasema kama kuna mwaka ambao watumishi wa umma hawatausahau basi ni 2016 ambao serikali ya awamu ya 5 umetumia kufanya mabadiliko ambayo yametingisha wafanyakazi wa serikalini na kuwaweka roho juu wakati wote. Hayo yametokea wakati serikali ya Rais John Magufuli ikiwa imepania kuwezesha kila mwananchi kunufaika na matunda ya rasilimali za nchi kwa kudhibiti ufujaji wa fedha za umma, kuondoa posho za vikao, kudhibiti safari za nje na ndani, kuondoa wafanyakazi hewa na kupiga marufuku mikutano ya kikazi kufanyika hotelini. Makali hayo yaliambatana na kupunguza mishahara ya watendaji wakuu wa mashirika na taasisi za umma hadi chini ya shilingi milioni 15, kusaka watumishi wasio na sifa kwa kuhakiki vyeti, kutimua wafanyakazi wazembe na wasiowajibika na kufukuza kazi waliobainika au kutuhumiwa kuhusika au kufanikisha ufisadi. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine tukiangalia katika ukurasa huu ambao wa gazeti la Mwananchi nasema jela miaka 25, faini shilingi bilioni 3.7 kwa biashara ya meno ya tembo. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi nasema baada ya kusakwa tangu mwaka 2009 ili kujibu kesi iliyokuwa inamkabili ya kusafirisha meno ya tembo, Michael Kijango mwenye umri wa miaka 57 alikamatwa jana na kusomewa hukumu iliyokuwa ikimsubiri tangu mwaka 2014 ambayo ni kwenda jela miaka 25 na kulipa faini ya shilingi bilioni 3.7. Meno hayo yenye thamani ya shilingi milioni 247.5 yalikamatwa Novemba 2009 katika bandari ya Kaohsiung, Taiwan, yakisafirishwa kuelekea Manila, Ufilipino, yakiwa yametokea bandari ya Tanga. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Tanga, Crescencia Kisongo, alisema Kijango alijinyima haki ya kutoa maelezo mahakamani hapo kutokana na kukimbia baada ya kupewa dhamana kesi hiyo ilipotajwa kwa mara ya kwanza Disemba 10, 2009. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lema apewa siku 10 kukata rufaa, Mili akizua kizaazaa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Magufuli akataa shule kuitwa kwa jina lake, kijana afa maji baada ya kubatizwa mtoni. Lakini pia wapinzani nchini wataendelea kushiriki uchaguzi bila kushika dola. JPM aruhusu mikutano ya wapinzani muongezee kasi ya utendaji. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa kwa mbele kuna habari inayosema mifuko ya jamii imara kifedha hadi 2085 ina uwekezaji wa shilingi trilioni 7.1. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo inasema serikali imesema mifuko ya hifadhi za jamii nchini iko madhubuti na ina uwezo wa kustawi hadi kufikia mwaka 2075 na 2085. Aidha, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF umetakiwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali kuhakikisha sheria inatekelezwa kukabiliana na waajiri kwenye sekta binafsi watakaotaka kukwepa kuchangia mfuko huo au watakaowasilisha taarifa zisizo sahihi kuhusu idadi ya mishahara kwa wafanyakazi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema hayo jana Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa huduma za utoaji wa mafao ya fidia kwa wafanyakazi na ubia kati ya mfuko na watoa huduma za afya. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 7 wa gazeti la Habari Leo. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo zinasema Mahakama Kuu yampa ahueni Lema. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Christmas kitaifa yapelekwa Bukoba, mama atelekeza watoto 6 jijini Arusha. Habari nyingine zinasema magamba ya naswa, polisi wamekamata watu wawili wakiwa na magamba 42 ya kaka kuona shilingi bilioni 1.4. Habari nyingine inasema TANESCO italipatia bunge la Tanzania laini ya umeme wa uhakika kutokana na mradi wa Backbone. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari inasema wachezaji wa Yanga jana waliendelea na mgomo wa kutofanya mazoezi wakishinikiza kulipwa mishahara yao. Ni habari hizo zote ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani.
Zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Habari Leo. Na tukimalizia na magazeti ya Hard News, gazeti la Uhuru kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema uongozi mpya CCM waanza mikakati. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inayosema mawakili walema wapewa siku 10, atasomewa kesi zingine 2 leo. Kiama cha waporaji mali za chama chaja. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Lwandamina charuka Yanga. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti la Uhuru, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sane, ambapo gazeti la Risasi kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi ambazo habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Risasi. Gazeti la Sani vile vile katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona gazeti hili kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi ambazo habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Champion pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema siri imefichuka, mgomo Yanga, mshahara ni kisingizio tu, Lwandamina afunguka mambo mazito, afanya kikao barabarani. Ni habari kubwa kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Champion, lakini habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Habari nyingine inasema huyu mtu hatari Mo Ibra sepa na kijiji chake. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia bado siku 10 Roma darasa da live, lakini pia kaa mbali Msuva ni nzima ni watu hatari. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema Neville asema Arsenal walitembea tu uwanjani, lakini pia Fellaini kutua Milan, Liverpool wakaa nafasi ya pili. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiangalia gazeti la Dimba nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika Yanga mikononi mwa Waarabu, Tambwe asema Simba wazuri ila Yanga mabingwa tu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine inasema Simba ibadilishia formation JKT Ruvu, lakini pia mbwa wazuia mazoezi ya Yanga, wachezaji wagoma kushuka kwenye basi. Na pia kuna habari inasema Samatta nukia Sunderland EPL. Habari nyingine ya kimataifa inasema ametimia Fellaini aomba kuondoka United. Ni habari hizo zote ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Dimba. Tukiangalia katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema ananibania Payet adai Wenger anambania kutua Arsenal, lakini pia kuna habari nyingine inasema Klopp asema tulistahili kuipasua Everton, Fellaini aomba kuondoka Man United. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele na wa nyuma wa gazeti la Dimba. Na gazeti la Dimba kwa siku ya leo ndilo linalotufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Lakini kama kawaida unaweza kuendelea kupata habari zetu kwa undani zaidi utakapotembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia kwa kutokusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kwa kila habari itakayotufikia uwe wa kwanza kuipata. Lakini Vodacom bado anaendelea na promotion yao ya Nogesha Upendo. Mtu wangu, endelea kuweka tu salio katika line yako ya Vodacom, kwani unaweza kuwa mshindi mmoja wapo wa washindi 26 ambao wanajishindia kila siku 100,000 kutoka Vodacom kupitia promotion ya Nogesha Upendo. Lakini pia unaweza kuwa mshindi wa wiki kati ya washindi 50 ambao unaweza kujishindia shilingi milioni 1. Jina langu naitwa Alice Tupa.